Single father, single father, single father, single father, single father, single father. Yeah. Tambala suzima ni bovu.
Ndiyo mama.
Inatakiwa ufunge macho, funga masikio, beba vyombo vyako, rudi shuleni.
Lakini mama.
Ah, sitaki kusikia cha lakini yoyote. Nimeshaongea hivyo, nimemaliza.
Halo. Halo.
Ukalia sababu uko mbali na mama, ukikuonda kusimulia, bado napumua mama yako, usimhukumu we mwombee dua, tumeumbiwa makosa, huenda litaka gari, maisha ya kifahari, mfukoni mepangu patupu, jikoni nasonga ugali, si alitaka mali atambe pisikali, mie babako akaniona sifai, kaniacha pekee. Sasa naitwa single father, single father, nimekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father. Yeah. Tambala suzima ni bovu. Hii dunia ina mitihani kwa safari, unaweza lia. Mungu wangu kanipatia, ni wewe na kupenda nayan, mwanangu stamani ukalia, sababu uko mbali na mama, ukikuonda kusimulia, bado napumua mama yako, usimhukumu we mwombee dua.
Unajua mama, najaribu kukaa na kufikiria ni ugonjwa gani ambao unamkumba mwanangu mpaka saizi sipati jibu. Yaani mavidonda mwili mzima na kadri anavyozidi kujikuna kuna ndo yanapandisha mwilini, mwisho atafunika sura nzima. Sasa sielewi itakuwa ni ugonjwa gani ambao unamkumba mwanangu mpaka saizi sipati jibu kabisa.
Wala tu usijali mwanangu. Nimejaribu kuuliza uliza kwa watu tofauti, wananiambia ni tetekuwanga.
Wanga sasa tetekuwanga mama. Mbona maduka ya dawa, madawa yamejaa kibao humo ndani haponi tu. Sasa tetekuwanga gani?
Kwa kweli kuna tetekuwanga zingine mwanangu kwamba hazitibiwi na dawa za hospitali. Kuna wengine nimeuliza wananiambia nitafute tofali za kuchoma ili tusage huo unga tuweke maji kidogo tumpake hilo tope, inaweza likamsaidia.
Tofali ya kuchoma. Okay, matofali ya kuchoma.
Tofali la kuchoma. Na kingine nawaza labda hata maziwa tunapochukua inawezekana sio maziwa sahihi kwake, yamemkataa. Kwa nini usiongee na yule rafiki yako mwenye ng'ombe ya kienyeji?
Nani? Yeremia?
Yeremia nadhani. Si ana ng'ombe ya kienyeji yeye?
Eh, anazo.
Basi jaribu kuongea naye kwamba tupatie maziwa angalau tuwe tunampatia pia na maziwa ya kienyeji, anaweza kumsaidia. Ili tukipata hela tuweze kwenda kumlipa.
Ah, okay.
Tutakaa tumwangalie mtoto mpaka lini.
Okay, sawa. Ngoja nimalize mimi nikatafute hayo matofali kwanza ya kuchoma. Nikisha kwenye matofali ndo nipitie kwa nani? Kwa Yeremia.
Sio matofali mwanangu, tofali moja tu linatosha. Maana ukaletea tanuri zima sasa tutakosa pa kuweka.
Ah, inatakiwa moja.
Tofali moja tu.
Sawa, ngoja nikacheki matofali hilo kwenye godown kwenye hilo tanuri la kwa Nginga hapo naweza ukapata. Najua tu ile si unajua pale ndo pana hilo tanuri pale.
Hamna shida mwanangu.
Ah, sawa, ngoja nikacheki basi tajua.
Haya mwanangu, haya nashukuru mwanangu.
Yeah. Tambala suzima ni bovu. Hii dunia ina mitihani kwa safari, unaweza lia.
Mwanangu, mimi ndo naenda hivi msibani. Kadi ya kliniki ya mtoto iko huko.
Okay.
Usisahau kumpeleka mtoto kliniki.
Ah, ndo nampeleka. Hata hivyo nimeshajiandaa.
Na pia ukumbuke kumpa dawa kwa wakati.
Ah, sawa.
Sawa?
Ah.
Kwani unarudi lini?
Ni siku moja tu sana, kesho tukimaliza kuzika kesho kutwa narudi. Haya, mimi ndo naenda.
Maisha ya kifahari, mfukoni mipango patupu, jikoni nasonga ugali.
Ah, safari njema, uwe makini.
Si alitaka mali atambe pisikali, mie babako akaniona sifai, kaniacha peke. Sasa naitwa single father, single father, nimekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Yaani mimi mwenzenu leo sina mudi ya kusoma, sina mudi ya kufanya nini.
Unaka nini?
Nina kiali fulani nahisi sijui ila binafsi mimi.
We subiri. Tumalize hii mada ndio tuendelee na mengine. Wewe nakujua. Naomba tumalize hii mada.
Hii topic jamani, tuifanye chap chap. Shida mbona mimi nikiongea mnanipotezea kati kitu cha
Yaani shida ni mimi
Hebu
muhimu.
na hizo na tufanye kazi.
sikia.
Umesema hauna muda. Umesema
Wallahi tena mimi leo sina mudi ya kusoma. Sijui mnanielewa?
usipokee hiyo simu, mbona unakatakata?
Yaani mnanielewa? Mimi binafsi leo.
Tuendelee. Usimuulize mwenzako kisha naenda wapi. Nenda kama pokea simu, mbona zimeita sana?
Jamani, naomba
Kwanza tu leo hali yangu ninayohisi ni tofauti na siku nyingine. Ila sio ya masomo, sio anti wanakudai.
Simu zinatupigia kelele, tunashindwa
Pokea hiyo simu.
Jamani, baba naye.
kuconcentrate huku.
Hey, John pokea simu. Pokea mimi.
Hey, tuheshimiane.
Nani kwanza na
Baba naye huyu.
Hey.
Jamani hapana, naomba
sasa baba naye ndo unamkatia, si umpokelee.
kwanza nizime kabisa. Maana
Kwanza wewe unajua kwa nini anakupigia simu? Unajua wewe una mtoto kule umemwacha. Kama mtoto anaumwa.
Haya maisha ukikuta mtu amepiga simu miss call hizi tatu, ana shida.
Tatu, tatu.
Wallahi tena ana shida. Hebu fanya kumsikiliza huyo. Pengine mwanao anataka kuongea na wewe, pengine tu yeye baba mpenzi amekumisi.
Unajua mtoto anaumwa.
Yeah. Tambala sozima ni bovu, hii dunia ina mitihani kwa safari, unaweza lia. Mungu wangu kanipatia, ni wewe nakupenda nayani, mwanangu stamani ukalia, sababu uko mbali na mama, ukikuonda kusimulia, bado anapumua mama yako, usimhukumu we mwombee dua, tumeumbiwa makosa, huenda litaka gari, maisha ya kifahari, mfukoni mipango patupu, jikoni nasonga ugali.
sasa subiri. Sikizeni wape story. Kipindi na mimba ya Nayan, Banana nilipisha maisha magumu sana. Sana. Nilikuwa najipambania mwenyewe. Wakati nina mimba ikabidi nijifanyie biashara vidogo vidogo.
Ikabidi nijipambania mimi mwenyewe. Banani yuko busy na mambo yake. Hata kuhusu ada kuja hapa chuo, aliahidi kwamba nitatoa. Hakutoa hata shilingi 100. Wazazi wangu mimi ndio waliogharamikia kutoa hiyo ada. Alafu leo hii unasema eti ndio mwanaume. Mwanaume gani? Hebu niacheni. Niache kabisa. Tena mniache. Siwezi kupokea simu yake na sina cha kuongea naye, full stop.
Lakini ni kitu cha msingi ambacho labda hapo natamani ungefanya. Kuhusu masuala ya story ya wewe na baba nani, huenda mimi labda naona kama sio sawa. Lakini kitu ambacho mimi natamani ungefanya, wala watu ungepokea simu. Huwezi jua labda mwanao anaumwa. Wewe yaani siku utafurahi tu anakupigia simu labda mwanao amefariki kwa mtoto wako.
We jamani, kwa naongea wote hapa mnielewe. Baba naye ni mimi, sawa? Alikuwa haniachii, kuna muda haniachii hata hela ya matumizi. Anaondoka hivi hivi na anakwambia mimi maisha magumu, biashara haiendi. Yaani
Kwa hiyo hasira za baba nani umepeleka hadi kwa mtoto.
jamani, hapana, naomba mniache.
Yaani mimi nipo pamoja na wewe.
Jamani, naomba sitaki kusikiza chochote.
Mimi nimekuelewa Mai, nimekuacha.
Naomba mniache. Hapana, hapana.
Haya jamani. Haya, tuachane na hiyo mada ya huyo mchumba wako jamani. Bampenzi. Chini tumesimama hapa tujadili kuhusu swala la Banayani. Sijui unaelewa. Yaani kule sijakuelewa kabisa. Na kule yani hatujazungumza hilo hapo na nikaliacha liishe kwa sababu ya Travis. Nikaona nisilete mambo mengi, ila mimi binafsi nahitaji kujua sana sana kwa kina. Kwa nini? Yaani unajua mimi binafsi ni mzazi, ni mama. Unawezaje kumwacha mtoto mbali huko Mbeya mpaka huku? Hapana mai wangu, yaani mimi sijaafiki kabisa hilo jambo. Sijui unanielewa
Sikia nikwambie shoga yangu. Unajua wakati niko Mbeya niliishi maisha magumu sana. Na hata kuhusu swala la mtoto, wao wenyewe ndio wamesababisha hivyo. Sawa? Halafu kuhusu yule mtoto kuumwa, chanzo ni wao wenyewe. Kwa sababu mamake ametoka huko, amelala na mama zake, anakuja kumshika nani? Kumshika mtoto. Kwa hiyo mtoto sababu ya kudumaa. Sio unaelewa vizuri shoga yangu? Sababu ya mtoto kudumaa ni mama yake mwenyewe. Kwa lile joto anapomkumbatia mtoto, joto linamwathiri. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninavyoona, nimeamua tu nipotezee. Na muda wote naweza ikatokea la kutokea.
wewe.
Ndio hivyo nakwambia.
Kumbe hali ni mbaya kiasi hicho.
Sana. Kwa mimi kwanza tuachane nayo mambo shoga. Hebu tuende.
Hapana, pengine unakosa kama mzazi, lakini mkono ukinyewa haukati wanauosha.
Hapo sasa kosa langu liko wapi? Kosa langu hapo liko wapi? Wao ndo sababu. Wao ndo wamesababisha hivyo. Mimi hapo nimekosea nini?
Sema acha nivae viatu vyako. Kwa ulionielekeza, binafsi nimeweza kukuelewa. Huyo Samlati, futa namba yake shoga yangu. Sawa? Yaani kama sababu ni mamake, futa namba, mblock kila sehemu, focus na kitu hicho kimoja. Masomo ndo kitu kilichobakia.
Shoga yangu.
Unapokuja kushtuka kwenye mtoto ndo hiki kime nini sijui.
Kimedumaa shoga yangu, mtoto kadumaa.
Achana nacho.
Hey, hapana kwa kweli mimi biashara siwezi kabisa.
Achana nacho shoga yangu.
Yaani mtoto kadumaa, unajua kadumaa shoga yangu?
Yaani hakuna. Kwa muda wote tu mambo ni bwibwa.
Kadumaa hatari.
Odi.
Ah, oya, oya.
Ngoja kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Oh, karibu.
Naona huko unafanya fanya mausafi hapa. Sasa unajua nilikuwa na changamoto moja imenikumba kaka. Unajua dogo nilimwekeaga bili sehemu nyingine, alikuwa anachukua maziwa kwa ajili ya maziwa. Si unajua saizi anatumiaga maziwa ya ng'ombe.
Kweli ulinichana mwanangu.
Tangia mama yake ameondoka tunatumia maziwa ya ng'ombe. Sasa yanaonekana yale maziwa yamemkataa, maana anapata madonda vioma vya mara kwa mara haviishi. Ndo mama akanishauri kwamba nibadilishe ng'ombe tutumie ng'ombe nyingine, ndo akanikumbusha kama wewe una ng'ombe za kienyeji, nilikuwa nishasahau.
Hapo na mwanangu usiwaze. Yaani kuhusu swala la mtoto, mwanangu sichokijua ni kwamba yaani mtoto wako wewe ni mtoto wangu mimi. Mtoto wangu mimi ni wako pia. Kwa mimi ni nani nikunyime maziwa mwanangu?
Sawa kaka, basi.
Kwa wewe kuhusu maziwa usijali. Ila tu kikubwa uzingatie kuhusu pesa. Si unajua mimi kuhusu maziwa nasimamia mama mzuri.
Okay.
Yaani kwa kuhusu maziwa mimi nazingatia tu malisho, boda boda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani kuhusu swala la maziwa anasimamia mke wangu. Sawa?
Ah, sawa kaka, basi kama ni hivyo mimi nitazingatia.
Ili nisije nikagombana na mama mzuri maana ndo anazingatia masuala.
Basi hapo kuanzia kesho mimi nitaanza kuja kuchukua kaka.
Wewe hamna shida hata ukianza saa hizi.
Kweli. Basi nitaanza kuja kuchukua kaka.
Haina noma. Ila wewe kikubwa tu unazingatia.
Ah, shukrani sana.
Si unajua mali anasimamia mama mzuri.
Ah, sawa, usiwaze kaka.
Yewe.
Ah.